Lwandanyi kwenye eneo bunge la Sirisia katika kaunti ya Bungoma inalilia haki baada ya mwanao ambaye mwenye umri wa miaka ya makamo alifariki alipokuwa akipokea matibabu mjini Bungoma baada ya majeraha mabaya aliyopata kwenye vurugu iliyozuka ni wirathi katika hafla ya mazishi siku ya Jumamosi. Kulingana na familia ya mwenda zake wakiongozwa na mamake Alice Nasambo, vurugu hiyo inayodaiwa kuongozwa na mbunge wa eneo hilo John Waluke ilizuka wakati walipokuwa wakiendeleza ibada ya mazishi ya nyanya mwenda zake, sasa wakitaka haki kutendeka kwa familia hiyo. Mwakilishi wadi wa Lwandanyi Tony Barasa akielezea kuwa dhuluma wanazopitia kama wawakilishi wadi eneo bunge la Sirisia, huku akimsuta naibu kamishna wa eneo hilo kwa kutumika visivyo na mbunge, huku akiwataka Rais William Ruto na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuingilia kati.
Wakati nilikuwa kama matanga tumekaa, unasema walikuwa wameua watoto huko. Nikatoka mbio. Nikapata mtoto yangu wamepika ameanguka. Ya ndugu yangu naye wamepika wameanguka. Nikashindwa kufanya nitafanya namna gani baba. Na huyu mtoto alikuwa ananisaidia. Sasa nimeshindwa. Hana maneno yoyote. Aongeangi.
Mume mwenye alikufa ni mume wangu, but niliambiwa tu nikiwa kwa matanga, hata sikujua kama yeye ndio amekatakata. Wakaniambia tu wamemkata kwa kichwa na wamemkanyaga tumbo, anatabika damu, anakojoa damu. Nikakimbia nikaenda mpaka Cheptais, kalala na yeye, lakini akasema mimi niko naenda, lakini unilindie watoto vizuri. Nikamwambia but uko unasema ukweli, unaniachia watoto? Akasema niko nakuachia, lakini ujipe moyo walinda hao watoto. Ameniacha na watoto watano. Naomba haki ikatendeke kwa sababu tulikuwa kwa nyanya, yani matanga ya nyanya, na tumepotesha tena.
Kijana moja anaitwa Opili Obwana akasema mtoto ya mandevu ndio huyo, na akamshika hadi discipline yeye. Kufika tu kidogo juu kusonga kusonga, wakasema ni mchomba yake ndio hiyo. Wakasema akatishika tena akasukuma kwa hiyo wangwana, na ndio wakapika mtoto kiasi ya kufa. Na ndio sasa leo tuna mtoto hapa kwa mochari hapa, ile Waluke mwenyewe ndiye alisema wa discipline. Na Waluke sio mwanzo hii, tumeanza na 2007.
When it was reported kwamba pesa imepotea Sirisia 35 million, badala DCC aiseme sasa how can we now investigate this, he goes to defend the member of parliament. What does that mean? DCC is on record telling MCAs are fighting Mheshimiwa. We have complained so many times. Huh? We have complained so many times. I have a case with Waluke here. Kotini. Inakuja wanasema tuende tumalisha outside court. Who is Waluke? Waluke alinipiga, mnajua. I have even the case number. He has been summoned to go to court. He has not gone. Huh? So hizi michezo ambazo zinafanywa, tunataka rais mwenyewe achukue huyu Waluke na Murkomen achukue huyu Waluke because hawa watu wa chini ame intimidate all of them, and we can prove beyond reasonable doubt.